Kwa majina naitwa Natalia Msangi. Leo nitaenda kuongea na mzazi wangu hapa kuhusu hili tamasha. Habari yako mama?
Nzuri.
Naam mama, ningependa kufahamu majina yako.
Naitwa Betha Rakamoyo, ni mama watoto wanne kama unaona hapa. Kuna Rene, Witness, Nathan na huyu Othniel. Ni mwanaparokia wa Marko Mwinjili Mji Mwema na mwanajumuiya wa Thomas Aquino.
Tunaenda kuongelea kuhusu tamasha letu. Je, una maoni gani kuhusu hili tamasha?
Mimi nadhani tamasha hili ni kitu kizuri. Tunajua kwamba kuimba, tunaambiwa kuimba ni kusali mara mbili. Kwa hiyo kama njia ya uinjilishaji ni kitu kizuri ambacho parokia yetu imekuja nacho, na natarajia watu wengi watashiriki ili tutimize lengo letu la ujenzi wa kanisa.
Na je, unawakilisha vipi wazee zako au vijana au akina baba akina mama wenzako, unawakilishaje katika hili tamasha?
Mimi kwa kuwasisitiza tu ni kwamba wasiache kushiriki kama tunavyojua kwamba hii ni njia ya uinjilishaji, lakini pia wasiache kuleta watoto, wasiache kualika ndugu, majamaa na marafiki wote waweze kushiriki. Lakini pia matarajio yangu katika hili tamasha ni kwamba kama parokia tutafanikiwa kukusanya angalau kiasi ambacho kitasaidia kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kanisa. Kanisa hili likijengwa litasaidia katika makuzi ya watoto wetu na vizazi vya leo na vya baadaye, lakini pia uinjilishaji na kumleta Kristo katika mazingira yetu ya tunayoishi. Asante.
Na mtazamaji wetu, na sasa tumemaliza mahojiano yetu pamoja na mzazi wetu hapa kuhusu tamasha letu, na mpaka wakati mwingine, kwa heri.